Hii ni nahodha wako ni Joniko Flower.
TreniyaKongo, vitu vizuri kutoka hapa Simulizi na Sauti. Karibuni sana wandugu wapenzi, kwa majina mimi naitwa Joniko Flower, sura fenesi, kwa nje mbaya, kwa ndani tamu. Karibu sana na wakaribisha kwenye kipindi changu cha TreniyaKongo. Wandugu, nashukuru sana kwanza, mbele ya kusema yoyote nasema asanteni sana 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 kwa kuona gisi mnapokea kipindi TreniyaKongo. Kwa kweli inanipatia furaha sana, na muendelee kuwa na hiyo moyo. Nasoma comment zenu gisi mlivyokuwa na comment, kwa kweli ça c'est bon, ça j'adore. Nafurahi sana kwa gisi mlikuwa munapokea kipindi chenu. Hii kipindi wandugu wapenzi kina sehemu tatu. Ya kwanza Vie na Ngai, inamaanisha maisha yangu. Ya pili Kikapu, story ya wanamuziki. Ya tatu Tonzemba, yani translation ya muziki ya Kongo na yoka kwenye Kiswahili. Nawakaribisha sana ndani ya SNS Simulizi na Sauti. Karibuni sana.
Hii ni nahodha wako ni Joniko Flower.
TreniyaKongo, vitu vizuri kutoka hapa Simulizi na Sauti. Na ndugu wapenzi, mimi naitwa Joniko Flower, maua sura ya fenesi, kwa nje mbaya, kwa ndani tamu. Ndani ya kipindi chenu cha TreniyaKongo tunarudi tena kwa mara ya pili, tunakuja kwa Vie na Ngai, maisha yangu. Tulivyotoka hapo Goma, tulifika Goma, tunaanza ingia sasa Uganda. Kwanza kuingia Uganda, tuliingia Uganda na kwa jina ya ilikuwa hatari. Hilo jina kwa kweli mimi nilikuwa nakataa hilo jina, lakini bosi ambaye alitupeleka akasema ni hili hili jina, lazima hili hili. Nikasema bosi, hili jina litatuletea matatizo. Akasema hamna. Akasema chukueni tu hili jina. Unajua ilikuwa jina gani? Ndugu wapenzi, nacheka kwanza. Sijui kama niseme, lazima tu nitasema kwa sababu ilikuwa kitu cha ukweli. Nitasema tuliingia kwa jina la Wenge Musica. Ndugu zangu, kutafuta maisha kuna mambo, kuna mambo kweli. Tulivyoingia kwa jina Wenge Musica tukaingia Uganda. Fika pale Uganda tukaingia kwenye hoteli moja hivi inaitwa Eclipse. Ile hoteli siwezi kuisahau. Unajua mwaka gani hiyo? 92. Tukaingia Eclipse. Tushafika pale Eclipse, tunaangalia kweli kasehemu kazuri kweli, kila mtu anapewa chumba yake comfortable, tunakaa kabisa. Muzeko tunafanya kwanza wiki moja hatujapiga music, tunajitayarisha. Haya, mzee anaanza kutuletea mafuta pale, tunaanza kupiga masabuni nini mafuta tunajipaka, yani nywele tunaweka kalikiti enzi hizo, nywele inazunguka kabisa, unasema kweli hawa njoo hawa. Mzee anatuletea na manguo, anatununulia manguo, ananunulia viatu. Yani si preparation, watu waone kama kweli hawa ni Wenge Musica. Ndugu wapenzi. Kakumbuka hiyo kitu kwa vile nacheka sana. Hadi nikakaa hivi, hadi leo nacheka. Bon, tukafika tukafanya one week, wiki moja pale nani kwenye hiyo hoteli. Toka pale tukaenda sasa kupiga Sheraton. Show ya kwanza ilikuwa Sheraton ya Uganda. Wewe mwenyewe unajua Sheraton ndugu zangu. Fika Sheraton sasa pale. Kila mtu alikuwa anakamata roli yake. Ule Jacob Pirens alikuwa anaimba JB Mpiana. Emerite alikuwa anaimba nani? Alikuwa anaimba Mchwa Pelazi. Mimi nilikuwa nakamata Werrason. Juu Werrason kwa kweli tangia zamani mimi nilikuwa na mnasa kabisa vizuri. Gogo Mubeleji alikuwa anaimba Blaise Bula. Yaani ukawaona, ukituona kweli tunakauka, tunakauka kweli tunakauka, unasema kweli hawa wengi. Tunapiga show ya kwanza. Ndugu yangu, nyomi yenyewe ilikuwa pale kwanza. Mimi mwenyewe nikatetemeka kwanza. Yangu ya kwanza kupiga kwenye Sheraton, yani hoteli kubwa kama Sheraton pale kwanza niko naangalia watu wanaokia kuangalia Wenge Musica. Fikiria wewe mwenyewe watu wanakuja kuangalia Wenge Musica. Itakuwaje? Hebu ndugu yangu fikiria kwanza ile hicho kitu wewe mwenyewe. Du. Mimi mwenyewe apiga kwanza wa Yuli Matalanza alikuwa mpiga solo. Maranatha alikuwa mpiga keyboard, Al Pacino Kalaliza alikuwa mpiga drums, bass ilikuwa Maboko wa Mai.
Mungu amlaze pahali pema peponi, mpiga besi. Wakapiga kwanza classical pale, classical pale. So unajua kisi wenge muzika kisi walikuwa wanaingia stage wewe mwenyewe. Kapiga 7 fulani hivi kwanza tushapajipanga shi tuko huko kwenye vestiaire huku ndani huku. Anapiga sasa hiyo 7 ili tuingie. Ndugu yangu. Tunajipanga sasa kwenye mstari, tunakuja hizi zetu za hivi. Hizi za Wenge Musica. Mwanangu tunaingia stagini. Nikataka kuanguka. Juu yangu ya kwanza kuona kwanza ukumbi nzima nanukia perfume kwanza. Watu wenyewe wanakuja kuangalia hiyo Wenge Musica ni watu ambao wa class sijawahi kuwaona kwanza maishani mwangu, miguu ikanitetemeka. Tukaingia pale. Tunafika stagini. Fika stagini pale, nyimbo yangu njoo ya kwanza. Ndugu yangu. Unaambia nyimbo gani njoo ya kwanza? Kaskito. Kama watu wengi wanajua, nafikiri watu wengi wanajua Kaskito. Kaske nanga nalingi yebisanga soki pe olingi nga. Oh, nayoka ye nsengo ma. Bote nayo bato ya mokili baluki Nzambe bamoni te. Soki mpe te oyambelaka nga Nzambe na ndoto. Watu kwanza naona watu wanasogeza vitu, iko makini kabisa kusikiliza. Tulipiga nyimbo zote za Wenge, zote za Wenge tulipiga. Tulipiga tukacheza, ukumbi wow! Sasa tulipiga ile show ya kwanza. Mule mwe hiyo show kukakuwa kwanza mzee mmoja katoka Kinshasa kule, sasa katoka Kongo Kinshasa. Kaja kaza kusema mbona mimi naacha wawenge kule? Mbona mimi naacha wawenge kule? Hao sasa ni wawenge gani? Anakia kuambia sasa, anaanza watu na show lishaisha. Sasa hakuna gisi tena watu wamusikie vizuri ili show ishaisha. Angeongeaka mwanzo kama tujaimba ingetuletea matatizo, lakini aliongea, tulishamaliza kuimba, tunaanza sasa kufanya nini? Kuondoka. Watoto waisha furahi, wachasikia muziki si ulienda tu fresh baba, hata kama useme usiseme, shauri yako, muziki ulienda fresh, najua tukapitia umomo, tukaondoka. Tulivyoondoka, show ya pili ikakuwa Mbale. Mbale. Tulivyofika Mbale, nyomi ya kufa mtu iko kama hapa Dar es Salaam, tunaenda kupiga wapi? Tunaenda kupiga Mbeya. Sasa Uganda kule kuna sehemu inaitwa Mbale, tukaenda kupiga Mbale. Nyomi ya kufa mtu. Tunapiga show ya pili fresh. Show ya tatu tena tukarudi tukaenda kupiga Little Flowers. Nyomi tena ya tatu. Sasa tukaanza kuulizia sasa, mbona mzee si atupe hela? Hapo ndio kwenye tatizo lianzia sasa. Ule mzee alikuwa anaitwa Muchi Yahudi. Ni mzee mmoja, ni ndugu yetu tu Mkongo ambaye tufanyaga hiyo kitu kama hicho. Kwa kweli roho niumaka mpaka sasa. Mimi bado ningali mtu tu wenyewe, mimi nafanya kazi lakini wenzangu ndio wanakula matunda, mimi bado sijawahi kula matunda hii muziki. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, nishateseka sana kwenye hii muziki lakini bado sijakata tamaa, na najua one day yes, ipo siku. Yaani nyomi yenyewe ule mzee tulikuwa tunafanya kwenye hiyo jina ya watu ile ya Wenge Musica tunapiga mara tatu kwanza hiyo nyomi yenyewe tulikuwa tunapata, we mwenyewe imagine. Watu uko nalipa mtwaro moja, mtwaro moja ni sawa kama tuseme kama 100,000 ya huko, sijui kama iko hela nyingi kabisa. Nishasahau. Ilikuwa hela nyingi kabisa. Muzaka toka sasa pale tulishapiga kwanza show tatu, anaenda kutuchukulia nyumba kule sehemu moja panaitwa Luzira. Yeye Waganda anajua Luzira, Luzira. Unatoka Bugolobi unaenda Luzira. Ndio tulienda kule Luzira, mzaka tuchukulia nyumba fulani hivi akatuacha huko. Alipotuacha huko ule mzee sasa alikuwa na kaka yake. Alikuwa na shemegi yake ambaye alizaaka naye mtoto. Ule shemegi yake alizaa dadake na huyo jamaa tulikuwa tunaimba naye, alikuwa anaishi Paris, anaitwa Dimo Berzo ya we bratata bratata.
Ule jamaa alikuwa ananipenda sana ule jamaa. Alikuwa nayo dadake, kisha ule sasa gisi walikuwa namtia akwe na lala na sisi, kumbe ule mucha alikuwa anamtuma ule jamaa aje awe na tusikiliza ni nini ambacho tunachokiongea kwa ajili ya bendi, ili nani anataka kukimbia na niko naambia wenzie maneno ya umbe omba ile wakimbie. Ndio ilikuwa kazi ya ule jamaa, na jamaa pia alikuwa anaimba. Du, sisi hatujui. Kulikuwa jamaa mmoja hivi na shafarika anaitwa Ilunga. Tulimtoa Goma, na alikuwa jamaa mweupe mnene hivi akisimama naimba kabisa kama Madilu ule jamaa. Sasa hapa sasa ndio ndugu zangu, ndio mjue kama dunia ina mambo mengi. Kwa kweli dunia ina mambo mengi. Acha kwa bila cheka. Ule Ilunga njo mwenyewe alitaka kutuchukua na Dimo Berge tu kufanya kama tuingie kwa jina la Wenge Musica. Ule Ilunga Moberto akampigia shemegi yake, akakuwa anamwambia shemegi yake mambo yote yenyewe inafanyikana pale kambini kwenye tulikuwa tunalala pale Luzira wanamuziki. Kamwambia shemegi yake, bwana, naona mtu mwenye atakia kuharibu hii bendi na iko napatia wanamuziki maneno mabaya mabaya. Ni huyu Ilunga huyu, Ilunga huyu. Na huyu Ilunga akitoka tu hapa, hao watu hawatakuwa na ujanja tena, tutawaburuza kisi tunavyopenda. Na mtu ashasikia ule boss sasa asikia uchu wa hela iko na tetemeke vya ashona kweli hapa njoo mimi natokea kwa tajiri hapa. Hajakuja na maskari. Saa 8 ya usiku tuko tulalala tunasikia maskari tu. Mi maisha yangu mimi nilikuwa kwanza mdogo, nilikuwa na miaka 18. Sijawahi kuona mapolisi, sijawahi kuona. Yani nilikuwa naona kama kweli hii ni kasheshi. Hapo hapo nikasikia Ilunga, Ilunga, alikuwa na Kiswahili fulani juu, yeye ni Mluba. Ilunga, Ilunga, kitanase, yani shuka chini, shuka chini. Shi tulikuwa kwenye gorofa hivi, tukasikia male maskari wakapanda wawili wakamshusha Ilunga chini. Ilunga iko na pants na t-shirt na sandals, akamshusha chini. Wandugu wapenzi, sikilizeni sasa hapa jinsi watu walivyokuwa wajanja duniani. Yani kuna wajanja wako duniani ya hatari. Enzi hizo baba yangu, Kiingereza tutaijua wapi? Kiingereza hatujui. Ni Ilunga hajui Kiingereza, ni sisi wote hatujui Kiingereza. Tunaona Kongo kunazungumzwa Kiingereza, Kongo hamna Kiingereza. Sasa Ilunga akamshusha chini. Ilunga bacho mshusha chini. Nikakuwa nasikia tu saizi ndio mimi najua kidogo kidogo. Nikasikia yuko anasema, nilikuwa nasikia ile neno. Is a thief. Is a thief. Sasa Ilunga naye yuko anabakia tu kuangalia. Ni nini? Hajui is a thief ndio nini? Anaangalia tu kwa kusikiliza tu. Kisha ule jamaa anawaambia hivi, anawaambia hivi. Muangalie kisi mimi ndamwambia. Nyinyi muangalie kisi mimi ndamwambia sasa. Njoo mjue kama huyu kweli ni mwizi, ni atifu kwa Kiingereza ni mwizi huyu. Anazungumza, anaangalia Ilunga. Anamwambia Mkilingala, Ilunga, yosande kona ngaite. Ilunga anafanya hivi. Maana anamwambia sasa Ukilingala, Ilunga, wewe sio ndugu yangu. Ilunga anafanya ndio. Anaambia watu maskari, you see? You see? Anakubali. You see? Kisha tena kwa Ilunga anamuuliza, Ilunga, ezanga nde mtu tena memaki yo na kati ya nani? Ya Uganda we. Ilunga anafanya hivi. Tena anaambia Ilunga mkiswahili, we Ilunga, haiko mimi njoo nikuleta hapa Uganda. Ilunga anafanya hivi. Si unaona kama nakubali ni mwizi. Anaambia sasa. Anachanganya. Maskari wa Uganda hawajui Kilingala. Ilunga hajui Kiingereza. Sasa anakuwa anafanya hivi. Anaambia, this man is a thief. I don't want to see this man here again. He's a thief. If you don't, you don't know, you don't, that's wait, wait. That's see him what I'm going to tell him. Anamfuata amwambia say, Ilunga, Mkilingala, wa uko ndugu yangu. Ilunga fa, mimi ndugu yako. You see? You see? Sasa unaona nakubali kani mwizi. Kisha anamrudisha tena. Dunia hii. Baadaye hapo Ilunga wakamnyaka pa miguu juu juu.
Ilunga kaanza toa sauti. Jamani jamani, bana nipeleka, wananipeleka sijui ambako wananipeleka, mimi nakufa jamani. Nani atatoka kumsaidia? Si wenyewe wageni. Woge na tushika kwanza, tuyai kuona mapolisi wana mabunduki tena saa 8 ya usiku. Ikabidi shote tuanze sasa kutetemeka. Yaani ikakuwa sasa hiyo strategy njo nye mzali alichukua sasa ili ya kutubana. Hakuna tena kitu tutafyotola juu ya kwanza mkubwa kama ule Ilunga alinyanyuliwa juu juu. Sembuse mimi kadogo hivi. Njoo makofi tani ndakufa tu kwa makofi. Ikawa inabidi sasa tulianza kupelekeshwa. Ikafika stage ambako hatule chakula lakini nenda piga show. Kwa leo tunamalizia hapo. Tutaendelea next week. Story iko ndefu sana. Hiyo njo vi yangu na bado sijamaliza. Asante.
Hii ni Nahodha wako ni Joniko Flower.
TreniyaKongo. Vitu vizuri kutoka hapa Simulizi na Sauti. Asanteni sana, ni mimi Joniko Flower, sura ya fenesi kwa nje mbaya kwa ndani tamu. Narudia tena kwa kipindi changu cha pili cha kikapu. Kikapu. Kikapu yangu ya leo ndaisema kwa wanamuziki wa Wenge, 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 Wenge. Juu mimi kweli kusema kweli ni kwa kuja kuimba mimi nilikuja kuimba, nilifata mguu ya watu wa Wenge Musica ndio walifanya kweli na mimi leo mimi naanza kuimba Wenge Musica BCBG ndio walifanya mimi nianze kuimba. Kikapu yetu ya leo ni gisi wazee wa Wenge Musica walienda ya mara yao ya kwanza kwenda Ulaya. Ilikuwa mwaka 1991. Yep, 1991 wakakutana Wenge wote. Kwanza walikuwa watoto wa shule, walikuwa nasoma, lakini walikuwa wanafanya wakienda shule wanasoma kwanza shule, wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Kafika mwezi wa 7 siku ya kufunga shule, wanapiga muziki. Waliopiga muziki wote walikuwa watoto wa nyumbani, wakakamata wakapangisha nyumba karibu na kwao. Mpiga besa anaitwa Eme Bwanga. Ule Eme Bwanga naye alikuwa kwenye Wenge Musica, alikuwa mpiga besi, lakini yeye akaenda Ufaransa naye akafanya wenge yake huko. Nafikiri alikuja hapa Tanzania. Watu wengi wataweza kuwa wanamfahamu Eme Bwanga. Walivyopanga hapo nyumba, ndio ikakuwa kama siege yao. Siege ni maana mahali pao, yani kama kambi yao. Wanatoka nyumbani kwao wanakutana pale. Wakakutana na mtu mmoja ambaye anaitwa Mavo. Alipokutana na huyo Mavo, basi huyo Mavo ndio akakuwa kama anawasaidia saidia. Akawa anampatia akawa anawapa manauli nauli kidogo, mpaka ule Mavo akatoka, akakuwa na akawapa na nani na usafiri wake. Yani alikuwa kama anawasaidia saidia ule Mavo. Lakini ule Mavo ashatangulia mbele za yake, Mungu amlaze mahali pema peponi. Huyo Mavo akakuwa nao pale, akakuwa na Wenge pale, akawa na Wenge pale hivyo hivyo. Kukakuja kutokeleza mwingine mtu mmoja anaita Deli. Deli nani? Deli Fataki. Kukatoka jamaa mwingine anaitwa Deli Fataki. Ule Deli Fataki alikuwa rafiki yake sana na Niarcos. Nafikiri watu wengi wa huko Kongo na wengine kati yetu hapa washasikia kama fununu kidogo ya Niarcos. Ule Niarcos alikuwa mtu hatari sana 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 sana. Kumambo hii ya kusema kupiga pamba, ule Niarcos ndio alifundisha Wakongo wengi kuvaa. Tuache mambo ya Niarcos, tunaingia mambo tu ya Wenge. Ile ya Niarcos tutaiongelea siku nyingine. Haya. Ule jamaa sasa akaambia wa Jibe, wa Wera, wa Blaise, wa Didier Masela, wa Lema Kaba, akawaambia bwana, sasa nyinyi lazima niwapeleke mikili twende Ulaya. Jamaa akasema hey, sawa basi twende Ulaya, twende Ulaya. Jamaa Johnny kafika akapatia kila mtu wa passport nini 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 nini. Haya. Fika hapo tu aje airport ndi. Walipofika airport, fika airport ukaguzi ukaanza mavisa.
We pita kwanza huko. We pita kwanza huko. We pita kwanza huko. Kuangalia visa zote fake. Passport zote zina matatizo kibao. Akamwambia bwana nyinyi hapa mna kutoka hapa. Hamna kwenda kokote. Wazee wakabutwa. Wakashikwa na butwa, wakakauka kwanza, akasema nini? Hamuna kwenda kokote. Visa zenyu sio. Hapo hapo wahamiaji kafika. Wazee wakafungwa. Hadi wakawapeleka panapohusika baba. Wewe ukakuta na visa fake utapelekwa wapi? Wewe mwenyewe unajua. Lazima uende ukaelezee wapi ulitoa hiyo visa. Wakaanza kuwahoji. Kwa kweli wapenzi wa Wenge enzi hizo Wenge Musica, enzi ya Mulolo. Mulolo yikima, Mulolo dance ma, Mulolo jibempiana. Enzi hizo kwanza, enzi hizo wale watoto gesi walivyoshika jiji, enzi za Mulolo, utapita wapi? Utapita wapi? Hata wenjo unaimba vipi, wenjo nani, lakini ile 91 ilikuwa ya Wenge Musica. Wanatoa nyimbo inaitwa Mulolo, ilifanya sifa ya ajabu kwenye hiyo Kongo. Basi wako nasambishwa mahakamani. Yani tuseme kama Sinza mzima ipo mahakamani inataka kusikiliza kesi. Mpaka hiyo kesi mawaziri wakiingilia kati, wakasema jamani, msamea watoto, hawa watoto hawana mambo kama hayo. Ni promoter wao ndio aliwaletea hii matatizo. Hao watoto walikuwa hawajua hao kitu chochote, walikuwa wanatafuta kujiendea Ulaya kwenda kurekodi nyimbo zao zingine, lakini sasa njoo inatokea haya, lakini hao watoto hawajui mambo ya visa kuwa feki ama passport zao kuwa na matatizo, watoto hawajui. Wakawaombea ombea msamaha pale, walivyomwombea ombea msamaha pale, basi hadi mkuu wa mkoa wa enzi hizo kama Mosi Makala, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mzee Mabanga Mosi Makala wa huko Kinshasa, kawaingilia kati, ndio akasema, akawaambia bwana jamani, acheni wanangu hawa, acheni wanangu hawa, hawana kosa bwana, muachie. Sasa wakasema kwa kisi tunawaachia hawatapiga muziki mwaka mzima. Wakasema hey! Wapenzi wote, oh, kwa nini? Nao wakaanza lialia pale, msamaha msamaha jamani. Sasa si kama tupige muziki sasa itakuwaje jamani? Mtusamee jamani, hatutarudia tena, si iko kwa kosa yetu, sijui ilienda ilirudi kafanya nini. Sasa unajua tena binadamu ni binadamu, hakuumbwa na roho ya chuma. Binadamu naye na roho yake ya ina kanyama fulani, lazima msamaha uwepo kidogo. Wakawasamee wale wadogo. Walivyowasamee ndugu yangu walikuwa kupiga show moja kuanzia saa 12, saa 1 usiku hadi saa 12 asubuhi, watu hawatoke kwenye show. Saa 1 usiku hadi saa 12. Na njoo pale kwenye Wenge ilikia kutoka Wenge, yani Wenge ilikia kupata tena sifa ya ajabu. Wale wa jamaa walifanya sifa bwana. Wajamaa walifanya sifa bwana. Wajamaa walikuwa wanafaa wakitembea barabarani wale JB Mpiana, Werrason, Adolphe Dominguez, Blaise Bula, Alain Mpela, enzi hizo naye alikuwa kidogo mdogo mdogo pale, na Marie Paul alikuwaka kidogo pale, naye alikuwa kamule. Wale wajamaa wakitembea barabarani hivi watoto wa kike ni kulia na kulia. Wapenzi wanalia machozi kama utafikiria kama ni kilio, ndio sijui watu wangapi alikufa, sijui ni nini. Jamani wa ndugu, watu washawahi kufanya sifa duniani. Watu washawahi kufanya sifa duniani. Kwa leo namalizia hapa, na washukuruni sana kwa kufata kipindi cha TreniyaKongo. Merci. Bokoto. Bokoto. Ya danze. Merci. Asante sana.
Hii ni Nahodha wako ni Joniko Flower.
TreniyaKongo. Vitu vizuri kutoka hapa Simulizi na Sauti. Bokoto, bokoto. Kwa jina mimi naitwa Joniko Flower, maua sura fenesi, kwa nje mbaya kwa ndani tamu. Karibuni sana. Tunakuja ku translation.
Tunaimba nyimbo ya Awilo Longomba, Mobimba ya Mama, uzima wa mama. Inaanzaje? Inaanza hivi: Mobimba ya mama oh, oh. Mobimba ya mama eh, eh. Na mileli leli na ndoto ayo mama, na mileli leli na ndoto ayo mama, uzima wa mama eh, eh. Uzima wa mama oh, oh. Minalia lia kwenye ndoto ayo mama, minalia lia kwenye ndoto ayo mama. Oh, ngana banzaka e tangwe koki malo Awilo, nalingi oyokelanga ta mwa mawa o mama ah, o mama ah. Mina mufikiriaka, mina wazaka, mina muwazaka, mudo mafika malo Awilo, na kuomba unione hata huruma o mama ah. Oh mama ah. Tena narudia Mobimba ya mama oh, oh. Ila kurudia tena alirudia pale kwa oh, ngana banzaka ye tangwe koki maluchi bola, nalingi oyokelanga ata mwa mawa. Alibadilisha tu kipale kumalo Awilo, akabadilisha tu jina, lakini yoyote yenye alimba ni the same hiyo. Alimba kitu kimoja, kitu kenye alibadilisha tu kidogo pale, alimba mama Malo na Chibola basi. Na hiyo vitu viwili ni jina la mtu, ni jina la watu ndio aliweka pale, lakini hakuimbaka sana maneno kama gesi nilitoka kuwaelezea siku wiki iliyopita. Nilisema Wakongo wateza imba kitu ambacho ataweza kuimbia hata chupa chupa, lakini gisi anaimba ile chupa utaona kama we mwenyewe utaona kama anaimba kitu fulani hivi, atakitia kimadoido fulani hivi, wewe utajua kama utaona kama ni kitu fulani, kumbe aliimba tu chupa tu, lakini gisi ataiimba hiyo chupa ataimba kwa aina fulani. Mobimba ya mama Awilo kwa kweli hakuimba kitu nyingi sana. Ni hii nyimbo ninaifanya translation kidogo kwa sababu kuna rafiki yangu ambaye aliniambia seme, oh Joniko, ni tafsirie kidogo Mobimba ya mama nitakuwa na furahi. Lakini hakuimba, aliimbia tu mama yake. Mama analialia sana ndani ya ndoto, vitu kama hivyo. Ongana banza kae mimi nakukumbukaka tango ekoki malo Awilo, nalingi oyo kelanga ata mwa mawa. Hey, mimi nakukumbukaka muda unafika malo Awilo, na kuomba unione hata huruma. O mama ah, Mobimba anarudilia, maana alikuwa anaimbia, alikuwa anaomba kitu fulani hivi. Ya alimba tu kitu fulani mara moja, lakini melody njo alicheza na melody sana, lakini hakuimba kitu cha muhimu sana kivile, lakini alicheza njo na melody, aliimba kwa sauti ya kulia. Asanteni sana kwa siku ya leo, namalizia hapa. Bokoto sura fenesi kwa nje mbaya, kwa ndani tamu. Mwisho wa hichi kipindi ndio mwanzo wa kipindi kizuri kinachokuja. Jamani, tuonane. Nashukuru sana, sijui nisemeje. Thank you very much, merci beaucoup, asante. Sijui nisemeje kwa watu wenyewe wiko naangalia hiki kipindi cha SNS, Simulizi na Sauti Bokoto. Nyinyi ndio mnanifanya mimi kuishi mjini na lazima ni wa respect. Bila nyinyi siishi mjini. Thank you. Bye.
Hii ni Nahodha wako ni Joniko Flower.
TreniyaKongo. Vitu vizuri kutoka hapa Simulizi na Sauti.